Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Elimu ya ufalme wa mbinguni. Tamani kuijua hii elimu, kujua niko duniani ni vipi ni vya dunia, niko duniani vipi vinamgusa Mungu, vitu gani nikivifanya vinagusa ufalme wa Mungu, vitu gani? Ndio maana wengi wanaishi kwenye hali ngumu, maana wanataka kuwaridhisha watu, hawataki kumridhisha Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana hii elimu ya ufalme wa Mungu ni lazima tujifunze sana. Bwana asifiwe. Na nafikiri katika kitabu nitaelezea kiundani sana. Nimeona leo wakati nasoma hiyo Mathayo 24:14 kwamba habari njema za ufalme, kumbe niko mahali pake ninapokuambia habari za ufalme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa jambo la mwisho ambalo nilitaka kuliongelea kidogo ni juu ya heshima ambayo tunaipata katika ufalme wa Mungu, si sawasawa na heshima tunaopeana hapa duniani. Wengi wamefanya vitu kwa sababu ya heshima za huku duniani. Ukisoma pale 13 mstari wa 53 anasema, ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo alitoka akaenda zake, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si ni yeye aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Na maumbo yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kama kuna kitu kinamzuia Mungu kufanya miujiza ni kutokuamini. Kutokuamini kulisababisha Yesu yuko nyumbani kwao, watu wanamwaza, wanaanza kumkadiria jinsi alivyo. Mara nyingi huwa tunaweza tukafundisha vitu, tukasema mambo makubwa sana ambayo wengine wangeyafurahia na kuyashangilia, lakini watu ndio wanakuchukia. Kwenye familia unaweza ukawa umebeba ujumbe mzito wa familia, lakini wanakujua vizuri sana, wanajua hata zamani ulikuwaje, wanakufahamu. Kwa hiyo unakuta unapuuzwa, unapuuzwa. Sasa usije na wewe ukapuuzika kwa sababu watu wanakupuuza, kwa sababu watu wanakudharau. Kwa sababu watu wanakupuuza, lakini hiyo isikuondolee nguvu ya Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Mungu atakutumia tu, sio kwa sababu watu hawakukubali, sio kwa sababu watu wanakuchukia katika mtaa wako, katika ofisi yako, katika jamii yako, ikakusababisha upunguze kasi ya kile Mungu alichokupa. Wengi wamekata tamaa kwa sababu wameambiwa, huyu si tunamfahamu, we vipi, usituzingue, mbona hiki na hiki, mbona hili na hili. Watu wanakupima kwa sababu ya mazingira uliopo. Ukiwa nyumbani ni ngumu sana kuhubiri Injili. Nakumbuka nilipokuwa Dar es Salaam nilikuwa naheshimika kweli, yaani kila mtu natetemekewa kila kona, lakini nikiwa hapa nyumbani ukiwa hapa nyumbani ndugu yangu, hakuna rangi utaona, hata ya kuongea lazima ujikague kwa sababu uko nyumbani. Hii ni kawaida katika ufalme wa Mungu. Ninakupa hili onyo hata ukienda kwenu. Si tunatishana hapa. Mimi nikikutanaga kule na familia zetu kule wananiita Saji. Saji amesemaje? Yaani hata kuna majina ya kinyumbani nyumbani. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu, hata nyumbani Sasa hivi kuna dada zangu wananitumia fungu la 10 huko. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu wameanza kuona mambo makubwa. Mdogo wangu alikuja hapa, hakujaliwa mtoto kwa muda mrefu, miaka kadhaa. Mdogo wangu kamwisho kakaja, kaka, kuna jambo hili linanisumbua. Sasa si unajua? Basi nikamwambia kuna ndoto zozote unaziota? Kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa naye shule, kila siku lazima niote tuko pamoja naye. Nikasema huyo ndio kikwazo. Moto ukapita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya kama muda fulani akaja akamwambia, kaka, ile ndoto tangu siku ile sioti tena. Haleluya. Haleluya. Kwamba huioti tena. Nikamwambia mambo yako vizuri, ngoja tupitishe moto tena. Tukapitisha moto. Tukapitisha moto. Baadaye jana ananiambia, kaka, kuna hali fulani huko tumboni sielewi elewi. Bwana ametenda. Simama kwa miguu yako. Usikate tamaa kwa sababu labda ndugu zako hawakuamini amini. Bado Mungu atakutumia. Yesu anasema nabii akubariki nyumbani kwako, lakini Mungu atakutumia hata katika hali hiyo. Labda umevunjika moyo kwa sababu ya madharau, labda umekata tamaa kwa sababu anasema tumejua ndio zako siku zote. Hebu twende mbele za Mungu, jitie nguvu kwa upya tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, umetuita kwa ajili ya ufalme, umetuita kwa ajili ya ufalme, umetuita kwa ajili ya ufalme. Ropokosekita, tusiache kuzisema habari njema za ufalme, tusiache kuzisema habari njema za ufalme, tusiache kuzisema habari njema za ufalme, tusiache kuzisema habari njema za ufalme. Baba, ututumie tuwapo nyumbani, tuwapo ugenini, popote pale, tusikimbie nyumbani kwa sababu ya dharau. Baba, tutie nguvu. Rika moko seketa, habari za ufalme ziende kila mahali, habari za ufalme ziende Baba, injili ya ufalme, injili ya ufalme. Ripokotanamanda odonomoko sekete robona rabandorosa. Niwezeshe Bwana, nisikate tamaa, niwezeshe Jehova. Omba Mungu, omba Mungu akuwezeshe. Rikopota yalimpata Yesu wakisema huyu si mtoto wa Mariamu, huyu si mtoto wa seremala, tunamjua sana. Ropokosakata, hawajui ulichokibeba, hawajui ulichokibeba. Ropokosekitanamanda ropokosekitata rimondorobosatatana odonomokosekikakanana lobokotenizamanda ropokosekitata. Usifikiri Yesu hawezi kutenda, ni sababu tu ya kutokuamini kwao, lakini Mungu yuko ndani yako, lakini Mungu bado anakutumia. Usikate tamaa. Nasema hata kama haijatokea kama ulivyotarajia, aramando robosata, ni sababu ya kutokuamini kwao. Usijilaumu wewe, ni sababu ya kutokuamini kwao. Bado Mungu anakupenda, bado Mungu anataka akutumie, bado Mungu anakujali sana. Repe sekete, usisikilize maneno yao, usisikilize maneno yao, sikilize sauti ya Bwana. O ramando odonomoko sekete rimondorobosata nondorobosakapota rimondorobosata, nafsi yangu ya kutamani rimondorobosokopota rimokoto. Tamani tu kumtumikia Mungu, tamani tu kutumika. Ribokotanama rimondorobosakata yemondorobos. Iko siku atakukubali tu. Neremendorobosata. Hata wadogo zake Yesu waliokoka baada ya kufa.
Nafsi yangu ya kutamani,
Yes. Songa mbele, usikate tamaa. Yes.
roho yangu yaona kiu
Uwe na kiu na Mungu wako. Remendorobosakata. Yes.
kama ayala
Yes, Lord.
atamanivyo maji ya mto.
Endelea tu.
Baba,
Eba.
Ukarejeshewa furaha ya wokovu. Inawezekana ulirudi nyuma kwa sababu ya kukata tamaa au hujaokoka kabisa. Mungu ana uwezo wa kurejesha tumaini tena kwenye maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari za ufalme, ninataka kuwa nawe, mfalme wa amani, ninakupokea, ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo niko pamoja na wewe, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Amen. Shangilie Bwana. Baba, tazama watoto wako, tulikuwa mbele zako Bwana, tumeshangilia, tumefurahi, tumekutukuza na tumeleta mahitaji yetu mbele zako. Wewe unasema unaweza kufanya zaidi ya hata tulivyoomba. Unafanya tu kwa sababu tumekupenda, kwa sababu tumekuja mbele zako. Naomba ukamtendee mama yule, ukamtendee baba yule, ukamtendee kijana yule mahitaji ya moyo wake. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwaminifu, tunapokwenda makazini kwetu, tunaporudi mahali petu, usiwe mbali nasi Bwana. Uwepo wako na nguvu zako zikawe pamoja nasi, tuongoze kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, tukapeleke habari njema za ufalme. Ni katika jina la Yesu naombea na matoleo ambayo watoto wako wamekuja naye nyumbani mwako, wanapokutolea, nguvu zako ziwe juu yao, neema yako isiwache wala kuwapungukia. Ni katika jina la Yesu, amen.